Shalom shalom, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Happiness Emmanuel, ninaabudu katika kanisa la SEIC kwa Bishop and Dr. Daniel Moses Kulola. Hii ni SEIC TV na leo tuko hapa kwa neema ya Mungu, tuna mgeni ambaye ni dada yangu hapa. Nitamkaribisha, atasema majina yake, atatuambia yeye ni nani, kwa sababu hapa tulipo tupo kwenye kongamano la wamama kitaifa. Kwa hiyo nitamkaribisha mgeni ambaye niko naye hapa, atatuambia majina yake, atatuambia nafasi aliyonayo kwenye idara ya wamama, halafu nitakwambia nini kinajiri. Dada, karibu sana.
Asante,
Sijisikii kusema jina lako, natamani useme mwenyewe, uambie watazamaji wetu unaitwa nani, una nafasi gani kwenye idara ya wamama.
asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa majina anaitwa Queen Mrema au Mrs. Victor Msana. Mimi ni mhasibu kwenye WWIS SEIC kitaifa, na leo tuko makao makuu SEIC Lumala Mpya Mwanza.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Wanawake wote wa kitaifa tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kongamano letu zuri sana.
Mm. Mm.
Karibu. Asante.
Amen. Na kuna kitu nimekuwa ninakiona hivi haya makongamano tunafanya, hii itakuwa ni mara ya tatu.
Yes, ni mara ya tatu kwanza tumeanza.
Unaona kuna utofauti gani kati ya makongamano yaliyopita na kongamano hili?
Kwa kweli kadri tunavyokuwa na makongamano yanazidi kukua.
Mm.
Kwa tofauti ni mkubwa sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakuwa wachache, lakini sasa hivi tumekuwa wengi sana.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kama kongamano la sasa hizi mwitikio umekuwa ni mkubwa, watu wametoka sehemu tofauti tofauti sana.
Mm. Ndiyo.
Wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Ngara, wengine wametoka Tabora, Nzega, wengine hata tukuwategemea kabisa, lakini wameweza kuja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni namna ambavyo tunaona kwamba kongamano limekuwa na kanisa limekuwa kwa ujumla.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, na vipi kuhusu labda walimu? Maana nilisikia fununu fununu kwamba tumepata mwalimu kutoka nje. Unazungumziaje hapo?
Yeah, ni kweli. Kwa kweli kupitia askofu wetu Bishop Daniel Kulola amekuwa akituletea walimu wazuri sana.
Mm.
Na this time tumepata mwalimu ambaye ni mzuri sana kutoka USA.
Mm-hmm. Mm.
Huyu mwalimu ametubariki kwa sababu kwanza ni mtu amekaa kwenye huduma kwa muda mrefu zaidi ya miaka 40.
Mm. Oh,
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience na amekuwa akihudumia wanawake kwa muda mrefu.
ndiyo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzuri na anafanya vizuri.
Mm.
Ni mwalimu mzuri sana.
Amen.
Yeah.
Najua unapokuwa unaendelea kuelezea hapa, kuna wamama wengi sana wanatutazama muda huu, na yamkini kuna wengi ambao wamekuwa wanafuatilia, kwa sababu tulikuwa tunaona matangazo yanapostiwa, watu wanaona, watu wanasoma, na ninaamini kuna wengine wanafuatilia kwa sababu pia kongamano letu lipo live. Naamini kuna wengine wanafuatilia. Sasa kuna wale ambao huenda walikosa nafasi ya kufika au kuna wale ambao hawakuchukulia maanani sana. Sasa ninatamani useme neno tu kwa kifupi kwa habari ya mwanamke anayekutazama sasa hivi.
Kwa kweli mimi kwanza ni upende kuwapongeza wanawake wote waliofika, kwa sababu wanavyovipata ni vitu vikubwa sana, na niwatie hamasa wanawake ambao hawakufanikiwa kufika wasijilaumu, lakini next time waje, kwa sababu vitu ni vizuri, program ni nyingi, mafundisho ni mazuri, kunakuwa na activities nyingi, lakini pia yani kwa ujumla vitu ni vingi, package ni kubwa.
Mm-hmm. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa mwanamke ambaye hajaweza kufika atamani kufika wakati mwingine, kwa sababu tunakuwa na program nyingi, tunakuwa na vipindi vya asubuhi, tunakuwa na vipindi vya usiku, tunakuwa na vipindi vya maswali na majibu, tunakuwa na vipindi vya ushuhuda.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Unaona, kwa kuna vitu vingi ambavyo wanawake wana maswali mengi ambao hawana hata majibu yao, lakini kwa kufika kwenye makongamano na kukutana na watu wengine kwenye hizi program tunazotengeneza, inakuwa ni rahisi.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Mtu ana swali kwa anamsumbua kwa muda mrefu, anapata jibu lake.
Mm.
Lakini pia kuna mafunzo mengi sana ambayo yapo, watu wanajifunza mambo ya ujasiriamali, ni namna gani ya kuanza, namna gani ya kuinuka.
Mm. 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 Mm.
Umeona ni namna gani ya mtu anajitambua, mwanamke anakuwa ni jasiri. Maana wanawake wengi wamepoteza mwelekeo na matumaini kwa sababu ya kutumia, yani ya kupitia kwenye mazingira magumu na kuumizwa mioyo, alafu hawana sehemu ya kusemea.
Mm. Kabisa. Mm. Ndiyo.
Lakini kwenye makongamano tunapokutana, Ndo sehemu ambayo yani watu wanakutana na experience tofauti, wanaanza kujua aha, kumbe kupitia hili naweza nikavuka, kumbe na wengine, kumbe sio mimi tu wa Mwanza ambaye napata changamoto hii, kumbe na mtu mwingine hata katika mkoa wa Mtwara wanapitia the same thing.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Umeona, kama sasa hizi tunapata wageni kutoka USA, tunapata experience kutoka nje, kwa tunajua kumbe hivi vitu hata nje wenyewe wanapitia.
Mm. Mm. Wanapitia. Mm.
Kwa unajikuta mtu mwanamke akitoka anakuwa tena yani amejazwa upya, amekuwa jasiri na anaamka.
Mm. Mm.
Kwa mimi niwaambie tu wanawake kwamba yanapotokea makongamano hakikisha unafika.
Kweli. Amen.
Kuna package kubwa sana na vitu ni vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe tu wanawake waweze kufika.
Amen. Amen. Dakwini, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe. Ndugu mtazamaji, dadangu hapa amefafanua vizuri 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 sana, na napenda nikutie moyo ambaye hujafika. Ukweli kongamano ni zuri mno, mimi mwenyewe ni shuhuda namba moja, na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuifuatilia SEIC TV, na kama huja subscribe hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata chochote kinachoendelea kwa habari ya kanisa letu la SEIC. Mungu akubariki sana dada Queen. Karibu tena. See you next time.
Asante. Thank you.
Bye bye.
Bye bye.